Kwenda mwingine kwa njia mbalimbali ikiwemo hewa, kula au kunywa kitu ambacho sio kisafi na salama. Mifano ya magonjwa haya ni pamoja na hizi homa za mapafu zinazoitwa nimonia, mafua, malaria kutokana na mazalia ya mbu, kuhara, kuhara damu, kipindupindu, typhoid, dengi na mengine mengi ambayo kwenye kipindi hiki cha Novemba mpaka Machi huwa na yenyewe yanaongeza kasi ya kuleta maambukizi kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa na uhalisia huo. Baadhi ya magonjwa ya kuambukiza yanaenda na vipindi vya majira ya mwaka au kutokea kama milipuko. Ndugu wananchi, tukiacha mwenendo huu wa magonjwa ya kila mwaka kama nilivyosema hapo juu, kipindi hiki pia tumeshuhudia dunia ikipambana na wimbi la pili la mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19 au Kiswahili corona. Kwa msingi huu tunahitaji kuongeza kasi zaidi ya kuchukua tahadhari dhidi ya mwenendo huu wa magonjwa yote hayo kwenye kipindi hiki kama ambavyo Wizara ya Afya tunavyoelekeza. Ndugu wananchi, Wizara ya Afya inayo miongozo ya kutosha ambayo imekuwa ikisambazwa na kuelimishwa na wataalamu wetu kupitia mifumo ya afya kuanzia ngazi ya taifa hadi ngazi ya kijiji. Miongozo hii imetamka bayana uhusika wa wadau wote wa sekta na wizara zote. Miongozo hii imetamka bayana uhusika wa wadau wote wa sekta na wizara zote, tawala za mikoa na mamlaka za serikali za mitaa, taasisi za umma na binafsi, kuwa nani anahusika wapi katika kila mkakati wa udhibiti wa magonjwa hayo. Nani anahusika wapi katika kila mkakati wa udhibiti wa magonjwa hayo. Hivyo basi, kila mmoja kwa nafasi yake sasa achukue hatua na atimize wajibu wake. Ndugu wananchi, Mheshimiwa Rais na Waziri Mkuu wameshafanya kazi kubwa na nzuri ya kutoa matamko ya kukumbusha na kuelimisha taifa juu ya mwelekeo wa tahadhari za kuchukua ili kuepuka mlipuko wa ugonjwa wa korona. Vile vile viongozi wa Wizara ya Afya wameshatoa matamko mbalimbali ya kuwakumbusha na kuwaelimisha wananchi kuchukua tahadhari. Jukumu la kinga dhidi ya magonjwa yote yakiwemo ya kuambukiza na yasiyoambukiza, kama nilivyosema hapo awali, ni la kila mmoja wetu. Aidha, niwakumbushe viongozi wa serikali na sekta binafsi, viongozi wa kijamii, viongozi wa dini wa madhehebu mbalimbali ngazi zote, tuache kusubiri matamko zaidi. Matamko yamesha tosha kutupa mwanga wa nini tufanye, tuelekee wapi. Sasa tuamke, tuwajibike, kila mmoja kwa nafasi yake kufuatia maelekezo yaliyomo kwenye matamko ya viongozi wetu yaliyopita awali na miongozo yote ya Wizara ya Afya. Ndugu wananchi, napenda kurudia kwa ufupi kuelimisha na kufafanua tena juu ya mambo muhimu ya kuzingatia katika kutekeleza hatua za tahadhari za kujikinga na magonjwa ya kuambukiza na milipuko kwa ujumla wake, ikijumuisha na tahadhari dhidi ya tishio la mlipuko wa COVID-19 au corona kama ifuatavyo. Hatua ya kwanza. Kwanza tuondoe hofu zinazojengwa bila sababu wala nia njema, kwa sababu hiyo hofu yenyewe Inaleta madhara zaidi ya kiafya kwenye miili yetu. Tuna create tension au Kiswahili sijui msongo, stress. Tunaanzisha mchakato mwingine wa mabadiliko kwenye afya zetu za miili yetu. Unaweza ukaondoka hapo ukapata na pressure au kisukari. Kwa hiyo tuondoe hofu kwanza ili tuweze kwenda vizuri katika kutekeleza hatua za tahadhari hizi ambazo tunaelimishwa na viongozi wetu. Pili, tuendeleze tabia ya kunawa mikono mara kwa mara kwa maji safi tiririka na sabuni. Iwapo maji tiririka na sabuni kwa kipindi hicho huna, tumia vipukusi au sanitizer ambazo moja ilikuwa hapa. Hii ziko za aina mbalimbali, ndogo, kubwa, vipukusi. Sasa namwelekeza mfamasia mkuu wa serikali kuendelea kutoa elimu ya jinsi gani tunaweza kutengeneza vipukusi vyetu vya ndani ya nchi kupitia taasisi zetu zilizo karibu zaidi na wananchi, ili kuwezesha wananchi kupata huduma hii ya vipukusi kwa bei nafuu zaidi. Tatu, vaa barakoa safi na salama ambayo umetengeneza mwenyewe au umenunua kwa watengenezaji wa ndani ya nchi waliothibitishwa na Wizara ya Afya, mfano Bohari ya Dawa, taasisi zetu za afya na watengenezaji wengine ambao tumewathibitisha. Naelekeza mfamasia mkuu wa serikali atangaze orodha ya watengenezaji wa barakoa ambao tayari tumeshawathibitisha. Pia aelimishe jinsi ya kutengeneza barakoa binafsi. Tunao mwongozo kabisa wa kutengeneza barakoa binafsi unaoitaka wewe kupitia idara ya kinga. Hii nayo ielimishwe. Lakini vaa barakoa kwa kuzingatia mwongozo uliotolewa na wizara, hususan katika maeneo ya msongamano. Barakoa ina utaratibu wake wa kuvaa. Mwingine anavaa anaishusha mpaka kidevuni, mwingine anaivua anaipatika kwenye saiti mila. Huo sio utaratibu mzuri wa uvaaji barakoa. Barakoa zina kanuni zake, hivyo naelekeza wataalamu wangu wajitokeze leo wawakumbushe watu, wanajua lakini wengine wamesahau mwongozo wa uvaaji barakoa. Vaa barakoa kwa kuzingatia mwongozo uliotolewa na wizara, hususan katika maeneo yenye misongamano. Naelekeza elimu juu ya uvaaji wa barakoa iendelee kutolewa na wataalamu wa afya ngazi zote. Fanya mazoezi mara kwa mara. Kumbuka, mazoezi yako ya aina nyingi na unaweza kuchagua kufanya mazoezi kutegemeana na hali ya afya yako na mazingira yako siku hiyo. Uko wapi? Una mgogoro gani wa afya? Una afya njema kiasi gani? Unaweza ukakimbia, unaweza ukatembea kwa kasi sio chini ya dakika 30, walau utoke jasho. Unaweza kuruka kamba, unaweza kukimbia mwendo unaoona wewe mwenyewe unakufaa, na kufanya zoezi la simama kaa. Yaani unasimama unakaa, unaongeza kasi, unakaa hata mara 60. Shida iko wapi? Hilo nalo ni zoezi linaongeza mzunguko wa hewa, mzunguko wa damu, linakuchangamsha, na hiyo mifumo ikishachangamka hata utengenezaji wa kinga mwilini nao unakaa sawa. Haya yote ni mazoezi. Naelekeza pia wataalamu wa afya mtoe mwongozo wa mazoezi kulingana na afya za watu mbalimbali, wazee, watoto, wakubwa, anayeumwa nini afanye nini. Lakini kwa kawaida unaweza kuanza na mazoezi mepesi kama haya. Namba 5, fanya mabadiliko ya tabia ya lishe unayotumia kuhakikisha unapata lishe bora ikiwemo matunda na mboga mboga kwa gharama nafuu kulingana na mazingira ya vyakula vya asili katika eneo lako. Hapa naelekeza wataalamu wa lishe ngazi zote muandae daftari la orodha ya vyakula vya asili vinavyopatikana eneo husika na kutoa elimu ya milo ipi iandaliwe kama kielelezo cha lishe bora. Maana wengine watafikiri kwamba lishe bora ni ubwabwa na nyama, pilau, watasahau makande.
Ya njugu na maharage. Mwingine atasahau ugali wa mtama na mchicha na kisamvu na majani ya kunde, atafikiri chipsi kuku ndio lishe bora. Hapana. Kwa hiyo nawaagiza wataalamu wetu wa lishe wako halmashauri zote, kila mmoja awe na daftari lake kulingana na halmashauri ile inazalisha vyakula gani, atengeneze mfano wa menu ambayo kwa maisha ya wale watu kule, kwa vyakula vile vilivyopatikana kule, asubuhi anaweza akala nini, mchana anaweza akala nini, na jioni akala nini, na hiyo ndio ikaitwa amekula lishe bora. Hili ni jukumu la wataalamu wa lishe, mtengeneze album tuzikute, tujue nikienda mimi leo Musoma kule Serengeti kwa rafiki yangu rais wa Kodepati, kuna vyakula gani, niagize nini ndio niwe nimekula lishe bora. Hili ni jukumu lao katika kusaidia taifa kufahamu nini tule kama chakula bora.